Katika kuhakikisha wanawake ambao ni wajasiriamali wanaondokana na mikopo umiza inayosababisha hadi kuchukuliwa mali zao, Benki ya CRDB imewakutanisha wajasiriamali wanawake zaidi ya 1000 kutoka katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, lengo likiwa ni kuwapatia elimu ya biashara na mikopo yenye riba nafuu kupitia taasisi yake ya CRDB Foundation. Katika kongamano la kuwakutanisha wanawake hao, Meneja CRDB tawi la Bariadi Albert Makupa akasema kuwa benki hiyo imekuja na mfumo huo ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Benki imeamua kufanya kwamba mikopo hii ianzie kiasi cha 200,000 mpaka milioni 5. Kwa sababu lengo kubwa ni kuangalia wale kina mama ambao walikuwa wanafanya biashara, lakini ukiangalia kuna jinsi ambavyo wanasafa. Wanakwenda kukopa mikopo mtaani, mtu anaenda kukopa mikopo ile siku hizi wanaita mikopo umiza. Tunataka kumuondolea mama adha ya kuumia mtaani. Watu wanauziwa vyombo vyao, watu wanauziwa vitu vyao, familia zinapata shida. Kwa hiyo benki imeamua iingie hapo kati. Mwanamke anaweza kupata mkopo pasipo kuweka dhamana yoyote. Dhamana yake ni kitendo tu cha kuwa kwamba yupo kwenye kikundi fulani. Kwa hivyo wanawake naomba wajitokeze kwa wingi sana waweze kupata fursa hii ambayo benki imeamua kuungana na serikali kuona kwamba sisi tunaunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja utanyanyuka, hali kadhalika uchumi wa taifa utanyanyuka.
Tumeamua kuanzisha mikopo midogo midogo kwa sababu akina mama wanasafa sana kupata mikopo katika hizi taasisi za fedha. Ndio maana tukaanzisha program maalum kwa hii ya Imbeju ili waweze kupata mikopo bila dhamana. Kwa sababu wakina mama wengi wanakuwa wanashindwa dhamana, wanajishughulisha na biashara mbalimbali lakini wanashindwa kupata mikopo kwa sababu hawana dhamana. Kwa hii Imbeju imekuwa ni suluhisho maalum sana kwa ajili ya kupata mikopo hii bila kutumia dhamana. Kwa hiyo ndio maana tukawaita wakina mama wote kuweza kuwapa elimu katika hii siku ya leo ili kwamba waweze kunyanyua kiuchumi, kuanzia kwamba si lengo kubwa la benki kwamba tunahitaji uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kukua.
Mkuu wa wilaya ya Itilima Anna Gidarya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu kufungua kongamano hilo, akawashukuru CRDB kwa mikopo hiyo inayokwenda kuwanusuru wanawake na mikopo umiza.
Jambo hili wanalolifanya watu wa CRDB ni jambo la mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mara akilikuwa akiwaelekeza taasisi za kifedha kwamba punguzeni riba, nendeni mkashuke kwa kina mama. Kina mama wana hali mbaya, kina mama wameumizwa na mikopo umiza, kina mama wamekimbia familia, wanadaiwa na watu wanaoitwa kausha damu. Na kweli na kausha damu kweli. Kwa hiyo niwapongeze CRDB kwa kuamua na kushirikiana na kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hawa wamama. Sasa niwaombe, fedha hizi mtakapokuwa mmepewa, ulinzi pekee ni kuhakikisha unazipeleka benki.
Tumekuwa kwenye vikundi vingi sana vya vikoba vikoba hivi. Kwanza mkopo wake unaoupata unaweza ukaupata kwa shida, unaupata kidogo au kidhi kile unachotaka kwenda kukifanya katika biashara yako. Lakini hii kwa vile pesa zipo zimemwaga na Mama Samia, ninaamini ya kwamba nitaweza kupata kiwango chochote ninachokipata kulingana na uwezo wangu wa biashara. Lakini kule nyuma tulikuwa tunapata hela kidogo sana na riba ni kubwa, lakini huku tumepunguziwa riba, angalau nafuu, inakuwa ni nafuu. Kwa hiyo biashara yangu naamini kwamba nitaenda kunufaika na itakwenda kukua kulingana na jinsi ambavyo nitakavyokuwa nimepata huo mkopo.
Mimi napenda kuishukuru sana CRDB kwa sababu mimi ni muwanga wa wale ambao walikuwa wanahangaika na mikopo midogo midogo ambayo ni ya kurejesha kila siku. Naamini kwa sasa nikija kupewa mkopo huu wa CRDB itanifanya niendelee vizuri, kwa sababu ile mikopo ya kurejesha kila siku unaweza ukaenda kwenye biashara ukakuta kwa siku hiyo hujaingiza kipato, lakini ile mikopo ya kila siku inatakiwa jioni wakifika wanaijia mkopo. Lakini kwa hii ya CRDB najua ndani ya siku 30 sitaweza kukosa ile ya kurejesha na biashara yangu itaenda vizuri.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi unaitangazia dunia.